Hello ladies and gentlemen, thank you for watching my video. Leo nimesema niwaletee mgeni tumuulize maswali mbili tatu. Alifika hapa aje? Karibu sana mama.
Habari zenyu, kwa jina yangu naitwa Purity Wanjiru Njoki ama Mama Trophy. Mimi ni mama wa watoto watatu na nashukuru Mungu kwa hilo. Sasa nataka kujibu hiyo swali yenye nimeulizwa, nilifika aje hapa.
Alifika aje hapa?
Nimetoka mbali sana. Kwetu ni Nyahururu Laikipia na nilitoka huko nikakuja kutafuta chakula. Sasa kuna mtu naweza taka kushukuru sana. Anaitwa Mama Dirango ama Baba Dirango ama Mr. Mawandi. Nashukuru huo mwanaume sana sana sana. Juu ni yeye alifanya niwe na nguvu ya kufika hapa. Alikuwa ameniajiri kwa duka yake iko Kahawa West, pale Daniel Steven, opposite soko ya Kahawa West. Hapo kuna duka yake, anauzanga nguo za Turkey na ni duka mzuri sana. Hapo ndio nilianzia maisha. Alinionyesha venye nafaa kujitegemea na ninamshukuru sana. Wasichana, ningetaka kuongelesha wasichana wenye wanaandikangwa. Saa zile unaona boss akikuambia ufanye kitu, usione kama anakuchukia ama anataka kukuambia yani uone kama anakuchukia, hakuchukii. Tulikuwa wasichana wawili, mmoja alikuwa anaji make up vizuri sana. Mimi sikuwa najua maana ya make up na nilikuwa tu msichana wa kawaida. But Mr. Mawandi alinionyesha, nakumbuka alikuwa ananiambia tukauze mahindi na yeye. Lakini sikuwa najua kuna kitu anaweka ndani yangu juu siku moja aliniambia kuna siku utakuja kujitegemea. Na mimi ninataka uweze, ukiachiwa ama ukifanya kitu yako utaweza aje. Hapo ndio maisha yangu ilianza na nikaanza kufanya kazi na yeye na Mungu akanibariki nikiwa huko, nikapata mume, nikaolewa na mume akasupport hiyo kitu yenye niliwekwa ndani yangu na Mr. Mawandi akaisupport. Ndio maana nimefika mahali hapa. Sasa wasichana wenye mumeajiriwa, naweza waambia mujifunze kunyenyekea na kusikia. Usifikirie ati mdosi akikwambia fanya hivi kama hakupendi ama hakujali, anakuangalia na kupenda, ndio kesho yako uweze kujitegemea. Yeah, hivyo ndivyo nilifika hapa.
Wow, thank you very, yani kama wewe uko hapo, si umesikia? Mimi nawaambia nataka na sasa nitakuanga nikiwaletea wageni, anawaambia mahali ameanzia na mahali amefika. Si umesikia? Imagine umeandikwa kwa shop ya mtu, wacha kuonanga timu sasa ananiambia nini, oh sijui nini. Hata watu wanafanya kazi ya house guard, ni kazi yoyote. Sikiza vile unaambiwa na mwenye amekuandika. Hata Biblia inatuambia, tulisema tunakuwa tukiongea kitu na tunakoti mambo ya Biblia. Heshimu mwenye amekuandika. Muheshimu. Hata Mungu, hata Biblia ikisema hivyo, haikuwa imekosea. Thank you sana mama kwa kutukaribisha kwa duka yako hapo. Naona uko na kila kitu mzuri, uko na vitu tamu tamu, na Mungu abariki. Hata huyo mwenye alikushika mkono na mwenye amekufikisha hapo, ni yeye na Mungu. Asante sana.
Asante.
Thank you guys for watching my video. I'm Fanida. Tutakuwa nikiwaletea wageni tuone vile watu yani ameanza anzia hapa, kuna mahali ameanzia na bado ataenda kutuelezea story yake mahali yani ataingia ndipo amegusa gusia tu hapa juu juu. Thank you guys for watching my video. I'm Fanida na ninawapenda sana.